Siku ya ugonjwa wa ukimwi ulimwenguni hapo jana, sherehe kama hiyo iliandaliwa katika uwanja wa Tononoka jijini Mombasa. Takwimu za mwaka wa 2022 zimeonyesha kuwa wanawake wanaongoza miongoni mwa walioathirika zaidi, huku asilimia 21 wakiwa watoto wanaambukizwa virusi hivyo. Vilevile, washikadau mbalimbali wamewahimiza vijana kutumia mipira ya kujikinga kama mojawapo ya njia ya kukabiliana na virusi hivyo.
Alafu kwa upande wa vijana AYPs tumeona pia 27% au katika 500 people who have been newly infected au 21%, the 27% kati ya vijana wameambukizwa, na wale 15% na above it's about kama around 30%. Kwa hivyo bado tuna kazi ya kufanya na mikakati yamewekwa especially kama upande wa PrEP hivi, pre-exposure prophylaxis kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio zaidi pia ambao wameambukizwa, prevalence yao iko around 7.5%. Mombasa iko na 4.8% ya prevalence. Lakini wanawake ndio zaidi wameathirika.
Hizo la kwanza ni kuepukana na kujiingiza katika mapenzi hayo ya kiholelaholela. Na ili kuhakikisha kwamba kuna kudhibiti jambo kama hili, mipira hii ya kondom iko ya kutosha na itapatiwana tu kwa wale ambao tuna uhakika kwamba wako katika yale mahusiano ambayo yanaweza kwa wao kujiambukiza katika virusi hivi vya ukimwi.
Ukiangalia rehabilitation ambazo ziko na KADA, NSDCC, Mombasa County Department ya Health wameweza shikana pamoja kuangalia kuwa hizi athari za janga la ukimwi haliwezi kutatiza utumizi wa madawa kulevya na kuweza kujitoa na kurudi katika ile hali ya kawaida.
Kuvaa hizi kondom nimezivaa hapa kwa masikio na kwa kichwa, nina furaha manake ni tayari mimi najionyesha kuwa mimi najikinga mwili wangu, na mwaka huu ni mwaka mwisho wa mwaka, tunamaliza mwaka, inatakikana kila mtu ajikinge kwa sababu kujikinga ni muhimu. Na hata pia kuna dawa zinaitwa PrEP, pia mimi huzitumia hizo, ni dawa nzuri sana, ukijikinga pia inakusaidia kupata ugonjwa wa ukimwi.